Karibu Tuzo Online.
Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kuturn on alama notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Mchezo wa hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika umeweza kutamatika kwa klabu ya Simba kuondoka na alama tatu nyumbani, bao la kwake Pape Ousmane Sakho likiwahakikishia Simba kuondoka na alama hizo tatu muhimu nyumbani. Karibu sana hapa tutazame uchambuzi wa George Ambangile baada ya mchezo wa hii leo. Ambangile anasema hivi: shinda nyumbani, moja ya silaha nzuri katika hatua ya makundi. Shinda mechi zako za nyumbani kwanza, halafu angalia utaratibu wa kuokota alama kadhaa ugenini. Simba kipindi cha kwanza kama wangekuwa makini zaidi, Berkane hawakuwa mchezoni, wangewamaliza kabisa. Tatizo pasi ya mwisho na mikimbio haikuwa sahihi sana katika nyakati sahihi. Pablo inaonekana mpango wake ilikuwa kushambulia pembeni zaidi kwa kutengeneza idadi kubwa ya wachezaji, yani ku create overloads, hasa ukizingatia wingers wa Berkane walikuwa wanachelewa kurudi nyuma kusaidia fullbacks wao. Kapombe na Kibu kulia akiongezeka na Bwalya, na mpira ukaenda kushoto Zimbwe na Sakho akiongezeka na Bwalya tena. Bwalya hakutaka kucheza namba 10 ya ndani zaidi, bali kuongeza idadi ya wachezaji kulia na kushoto. Berkane walikuwa dhofu binhali wakiwa na mpira na bila mpira, namna ambayo wangefunga goli basi labda ni Simba wenyewe wazembee, lakini wakienda mbele hawazidi wachezaji wanne, ni ngumu kufunga au kutengeneza nafasi ukishambulia kwa idadi ndogo ya wachezaji, tena ukimwacha mshambuliaji wakati akiwa pekee mbele. Kipindi cha pili Simba kuna muda walikuwa wanawasubiri Berkane kwenye counter attacks, hasa baada ya kuingia kwa Morrison. Pablo alikuwa anataka spaces zifunguke kwa fullbacks wa Berkane wakisogea juu, lakini mpango wa Simba ulibadilika. Kwa nini? Berkane walishindwa kukaa na mpira na Simba wakaamua kukaa nao wao sasa na kuendelea kutumia flanks kutengeneza nafasi, na walitengeneza nafasi nusu nafasi zaidi na sio nafasi nzima. Note, jambo la kwanza, Kagere inawezekana hajafunga, hakupiga mipira langoni, lakini mchango wake kwenye pressing ulikuwa muhimu sana kuwanyima mabeki wawili wakati wa Berkane kuanzisha mpira nyuma akiwa huru. Jambo la pili, unatafuta mchezaji wa Berkane ambaye unaweza kusema anarudi Morocco kichwa juu, ukiacha golikipa ambaye alisevu mpira kadhaa, sioni mchezaji mwingine. Jambo la tatu, Inonga na Onyango walifanya kazi yao vizuri. Jambo la nne, Sakho na Zimbwe waliwapa tabu sana Berkane upande wa kushoto. Jambo la tano, Sakho match winner, Simba top of the table. Full time Simba 1 RS Berkane 0. Unaweza kutuambia jambo gani ambalo umeliona, lakini pia mchezaji gani ambaye kwako hii leo unaweza kusema ni man of the match kwenye